Farhan, leo ni tarehe 28, imebaki leo na kesho maana ya ni siku mbili kabla mchezo wa watani. Jana nilikuwa nasikiza Sports Extra, mada ya wiki na kile ambacho kinajadiliwa ni je, dabi ya watani imekuwa ni mtoko kwa watu wengi kwa namna ambavyo imekuwa mechi kubwa, ni mtoko wa furaha kwa watu wengi kama sijakosea, niangalia hapa kitu kama hicho. Lakini mpaka sasa nilikuwa najaribu kuzungumzia tu namna ambavyo tunakwenda kwenye huu mchezo. Mashabiki wa timu zote mbili kama kawaida yao wameendelea kutambiana, lakini tunaingia kwenye mchezo huu vikosi vya timu zote Farhani vikiwa ni bora zaidi, hakuna anayemuona mwenzie kama underdog kuelekea kwenye mechi hiyo.
Nafikiri kwa miaka hivi karibuni ndo ni dabi ambayo kila mtu yupo katika ubora. Simba ametoka robo fainali shirikisho, Young Africans anaongoza ligi, ametoa ngao ya jamii, yuko nusu fainali FA. Kwa ni game ambayo kuna uwezekano mkubwa wa kuona mpira mzuri, japo kama walimu watafikiria sana, huenda mchezo utakuwa ni wa hesabu nyingi sana, lakini watu wengi wanasema kuelekea dabi, timu ambayo iko bora ndo ambayo haipati matokeo na timu ambayo haiko bora ndo ambayo inapata matokeo mazuri. Lakini to me nachokiamini, tafsiri ya neno dabi manake ni kwamba nyuma ya dabi manake ni historia kisiasa, kiuchumi na kijamii. Ni mechi ambayo ni more of tactics, ni game ambayo imebeba taswira kubwa sana nje. Kwa hiyo ni mechi ambayo viongozi wanaamini ni ya kuwaweka sehemu salama. Ni mechi ambayo wachezaji wanaamini kwamba ni sehemu bora kwao kupata malisho mazuri. Ni mechi ambayo mashabiki wanaamini ni sehemu ya wao kutamba mtaani. Kwa hiyo all these vitatu vina maana kubwa sana kwenye mchezo wa dabi hii ya Kariakoo. Kwa hiyo mara nyingine matokeo yanakuwa hayatabiriki kutokana na kwamba unaposema dabi maana yake ni zaidi ya vitu vitatu. Kwa hiyo ndio maana wakati mwingine unaiona Manchester derby inaweza ikakupa matokeo ambayo hayatarajii, Madrid derby, lakini pia classic game kati ya Real Madrid na Barca. Madrid walikuwa bora sana, amekula 4. Kwa hiyo wakati mwingine ni mechi ambazo zina mambo mengi. Kwa hiyo although kwenye karatasi Yanga anaingia akiwa imara kwa rekodi yake kwenye ligi, hajapoteza mchezo wowote mpaka hivi sasa. Ameongoza ligi kwa muda mrefu. Simba hajaongoza ligi tangu imeanza mpaka hivi sasa, na kama Yanga ana uwezo wa kutoa ubingwa bila Simba kuongoza ligi inaweza ikawa ni story kubwa pia. Kwa hiyo Yanga ni God's complex kwa maana ya kwamba wanafanya vitu vingi wao wakionekana ni favorites kwenye mchezo. Lakini Simba huwezi kuwa rule out, huwezi kuwatoa moja kwa moja kwamba si kama timu ambayo inaweza kwenda kuchallenge. Inaenda kuchallenge kwa sababu wana iko kikosi cha kuchallenge, kwa sababu ligi ni marathon. Wakati mwingine hujazichanga mbio zako vizuri haimaanishi kwamba unaweza ukamaliza wa mwisho. Kwa hiyo bado ni game ambayo ina nafasi kubwa, though kukosekana kwa mwalimu Nabi kwenye touchline naamini ni changamoto pia. Cedric Kaze ana kazi kubwa kuiongoza timu, japo sasa hivi kuna teknolojia, lakini uwepo wa mwalimu pia una maana kubwa dhidi ya Pablo, mwalimu ambaye ana ubora mkubwa, ana uwezo wa ku lead game, ana uwezo wa kuja na kitu kikubwa. Kwa hiyo ni game nzuri ambayo mimi nimechagua kuipa 50 kwa 50, yoyote tu anaweza akapata matokeo.
Hujachagua upande, ya hujampa mtu nafasi. Tuna muda pia kesho na baadaye saa 3 usiku kwa ajili ya kuweza kuizungumzia. Maoni yako pia yanaweza yakafikiwa na ukaweza kusikika. Unampa nani nafasi zaidi kwenye dabi ya Kariakoo, moja kati ya michezo mikubwa kwenye soka la Tanzania, Yanga wenyeji dhidi ya Simba wageni, Jumamosi hii kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa.